Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameonya wabunge na magavana wanaoshutumu mpango wa serikali wa Kazi Mtaani miongoni mwa vijana, akitaja kuwa mpango huo umebuni nafasi za kazi kwa maelfu ya vijana nchini.
Yes.
Akizungumza katika ufunguzi wa kituo cha polisi kilichorekebishwa katika kaunti ya Nyeri, amesema kuwa hatua hiyo ya viongozi kukosoa mpango huo ni potovu, ili hali imewafaidi vijana wengi.
Umeona mradi huu rais ameanzisha wa Kazi Mtaani ni kusaidia vijana wetu wapate ajira kidogo, hasa katika miji mikuu, and we were targeting low income areas in the urban areas. The program has been very successful.
Mpango wa Kazi Mtaani ulianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta, lengo kuu ikiwa kutenga nafasi za kazi miongoni mwa vijana walioathirika pakubwa na masharti yaliyowekwa kati na serikali baada ya mlipuko wa janga la virusi vya korona nchini.
Tushirikiane na county governments, governors tunawauliza wote katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na viongozi kama waheshimiwa wajumbe wa bunge, tushirikiane tupate mipango mingine na miradi mingine ya kusaidia vijana wetu ili waweze kujimudu kimaisha.
Hadi sasa vijana wanaojihusisha na mpango huo wa serikali hulipwa shilingi 450 kila siku. Kwa upande wake, waziri wa afya Mutahi Kagwe aliwarai wakazi wa Nyeri kuunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya maendeleo, akikariri kuwa watanufaika. Akizungumza baada ya kukutana na kikosi cha kuimarisha usalama eneo hilo, Waziri Fred Matiang'i ameshikilia kuwa atafanya kazi kwa ushirikiano na makanisa katika juhudi za kufunga mapengo yaliyoko kufuatia msambao wa virusi vya korona nchini. Faith Anyula, K24, Wikendi.